Back again to our YouTube channel. So guys, tuko na YouTube mingi, hatungeweza kulitaja zote, lakini leo hivi tuko na mgeni wetu ambaye anafahamika kama Apostle Israel na anakuja kureact zile mambo ambayo imeweza kushuhudiwa kule Kware, zile bodi ambayo iliweza kufukiwa pale. Tuliweza kukutana na Apostle pale mwenyewe alikuja kudhibitisha na ako na mengi kutueleza ama kueleza Wakenya ni nini haswa ilikuwa inaendelea humu nchini na hizo bodi zimetoka wapi, kama yeye Apostle wa Mwenyezi Mungu vile anazitambua. Na pia kando yangu niko na media, maybe ataweza kujitambulisha before aweze kupeana mic kwa Apostle mwenyewe.
Karibu sana guys, niko hapa na Pastor, I'm the Ivano TV. Karibu sana Pastor.
Asante sana. Yes, nafikiri kwamba kama ni mara yako ya kunitazama, naitwa Apostle Israel Yohana.
Kidogo.
Naitwa Apostle Israel Yohana. Mimi ndio na mwanzilishi wa ministry inaitwa Soul Winning and Healing Ministry East Africa. Na leo nimesikitikishwa sana na mambo ambayo nimeona leo, kwa sababu na tangia kuzaliwa kwangu leo ndio nimeona kwamba mili ambayo imekatwa tu kwenye sehemu ya tumbo, sehemu ya chini yote haipo, so imebaki tu sehemu ya juu peke yake. Na ni jambo la kusikitisha sana kwamba mambo kama hayo yanatendeka katika nchi yetu ya Kenya, maana yale tu tuliona tu kwamba nyakati zile za Shakahola. Jambo la kushangaza kwamba kumbe Shakahola ni kama ilihamishwa, na sasa wale watu ambao walikuwa wanatoa makafara kule Shakahola, naona sasa labda wamegeuza mtindo wao wa kwenda labda baada ya kutoa makafara yale, wamegeuza sehemu ambayo walikuwa wanaenda kutupa mili, sababu kwa kawaida tunaona kwamba mili ile ilikuwa inatupwa sehemu za Shakahola kule, na baada ya Shakahola kujulikana na kuweza kufungwa na kuwekewa ulinzi, tumeona kama sasa wamebadilisha strategy zao za kutupa mili. Na katika sehemu ambayo inaitwa Kware kuna shimo moja ambalo ni kubwa sana ambalo liko deep, na nafikiri kwamba walifanya utafiti na wakajua kwamba wakitupa kwenye lile shimo hakuna hata mtu ambaye atakuja kutambua, kwa sababu ni shimo la takataka na ni shimo kubwa sana ambalo linakaa kama damu, lakini limejaa takataka na ni shimo ambalo liko very deep. So nafikiri kwamba waliona kwamba wanakitupa mahali pale kitambo kwamba mili ile ikuje kujulikana, labda itakuwa imeoza na haitakuja kujulikana. Lakini jambo la kushangaza kwamba ile mili iliweza kuonekana na imejulikana, ila kwamba watu wenyewe hawatambuliwi, hata sura zenyewe hazitambuliwi, haijulikani wametoka katika sehemu gani nchini, haijulikani kama wametoka Mombasa ama wametoka Nairobi ama wametoka Kisumu ama wapi ama wametoka Tanzania ama wametoka wapi. Lakini kweli kabisa jinsi nimeangalia ile miili, hao ni mambo yanayohusiana na makafara ya kishetani katika nchi hii ya Kenya. Na hakika tunapozungumzia habari ya nchi ya Kenya, kwa mambo mengi sana yamefanyika katika nchi ya Kenya. Kumekuwa na mambo tu ambayo si ya kawaida, mambo tu ya kishetani ambayo si ya kawaida katika nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya inahitaji maombi sana. Maana yake mambo yanayoendelea kwa sasa si mambo ya kiungu hata kidogo. Tunaangalia tu tangu hapo mwanzoni kwamba tangia ile sheria tu iliyowekwa tu, sheria ambayo ni ya kishetani, si kwa nzuri, ile ya kwamba ya mke kwa mke, mume kwa mume, hiyo ilikuwa ni kama madhabahu ya kishetani ilikuwa inapandwa katika nchi ya Kenya. Na tangia hapo tumeona vifo vingi sana katika nchi ya Kenya, watu wamefariki, watu wamemwaga damu, ajali zimekuwa nyingi. Na baada ya hapo tukaona kwamba hata wakati ambapo Benny Hinn alipoingia katika nchi ya Kenya, na alipoingia katika nchi ya Kenya tu, alipoondoka kwamba mauaji pia kaongezeka, kumwaga damu, watu wakamwaga damu sana, ajali nyingi zikaongezeka, na mambo katika nchi ya Kenya hayajakuwa mambo mazuri sana katika nchi ya Kenya. Maana naona kwamba kuna watu tu katika nchi ya Kenya ambao kazi yao ni kutoa makafara ya watu katika nchi ya Kenya, na ili kwamba si jambo la kushuku, ni kwamba unapokuta kwamba mili ambayo imetolewa mahali pale pa Kware, tumeangalia katika mili ile, nimeangalia katika mili hiyo, nakuta kwamba hakuna mtu mzee katika ile mili. Unaona kwamba wale ambao wametolewa pale ni wasichana, watoto wa dada zetu wadogo wa kuanzia miaka 25 kurudi chini mpaka miaka 19. So unaona kwamba mili kama hiyo, mingi ya mili zile unakutaga sana ni makafara ya kichawi. Na unakuta kwamba ili watu hao watu wanaotumia nguvu za giza giza Ili wawe na nguvu nyingi sana, ili wawe na mamlaka makubwa sana, unakuta kwamba kuna hii sacrifice ambayo inatumikanga ya watoto wadogo. Unapoangalia wa vijana kuanzia miaka 25 kurudi chini, damu yao bado ni fresh, na damu ile bado iko na fresh, ina maana kwamba iko na dhamana kubwa sana katika ufalme huu wa ushirikina, ufalme huu wa uchawi, ufalme huu wa nini, wa Freemason na Illuminati. Maana hata wachawi na waganga na Freemason yote ni kikundi kimoja. Na unakuta kwamba kuna watu ambao wameingia katika vile vikundi, wanafaidika katika vile vikundi. Unapoangalia kama mabwenyenye wengi hapa nchini Kenya, mabwenyenye wale wakubwa wakubwa, unakuta kwa hao wale mabwenyenye, ili kwamba wazidi kunawiri, ili wazidi kutajirika, huwa wanatoa makafara ili wazidi kutajirika. Na si mabwenyenye pia, tunajua tu vizuri hata katika serikali kuna watu hata wabunge tu unakuta kwamba ili azidi kuwa mbunge, ili azidi kuchaguliwa, lazima huyu mtu atatoa makafara za watu, lazima huyu mtu ataenda kwa wachawi. Wengi wao hata wanalalanga Sumbawanga, na ni jambo ambalo limefanya uchunguzi na ikajulikana kwamba hawa watu wengi wa wabunge ili wachaguliwe, wengi unakuta kwamba wanalala Sumbawanga, wengine wanalala kwa waganga kule Tanzania, wengine wanaenda kutengenezwa Kitui, ndio wakuje wapate sasa umaarufu waweze kuchaguliwa. Sio unakuta kwamba kama umechaguliwa katika nini, umechaguliwa na nguvu za giza, ina maana kwamba kuendelea kwako lazima utoe makafara, lazima utoe sacrifice ndio uendelee kupata maarufu. Kwa sababu hiyo sacrifice tu ni sadaka ambayo unayetoa ndio uzidi kupata umaarufu na uzidi kuendelea katika kuwa katika mamlaka.
Okay, so Apostle wa Israel, maybe tuliona hapo jana miili kama 9 iliweza kufufuliwa, kutolewa pale ndani, na pia tukaona leo ni kama miili 6, na maybe unaweza kutueleza wewe kama apostle ni nini haswa ilikuchangia mpaka ukaweza kufunga safari yako hadi kufika mahali kama pale ili uweze kushuhudia zile mwili? Ni nini haswa iliweza kukuingia ukaweza kukuja kuitazama zile mwili?
Jambo la kwanza mimi nitaeleza hivi kwa mambo ambayo mimi huwa nazungumza katika nchi ya Kenya. Mengi yale mambo huwa nazungumza kwamba kuna mambo ambayo nimeshaitoa unabii na yakatimia. Mambo yale unapoangalia kwamba kuna mambo ambayo ilikuwa inaitwa Worldcoin. Worldcoin hiyo ambao watu kuskaniwa macho. Kuna wakati mimi nilizungumzia habari ile jambo kabla haijatukia na likatukia. Na kuna wakati ambapo nilisema kwamba kuna baadhi ya wachungaji ambao wanatumika kwa kusacrifice watu kuwa kama makuhani katika falme za giza. Na hao watu hao ndio wanatumiwa na watu ambao ni wa viongozi wa kisiasa na mamwenyenye fulani kutoa makafara za watu ndio wazidi kuwa na umaarufu. Na nikasema kwamba kuna wakati tafika na waanikwe, na ukweli ilifanyika hivyo. So mimi jambo la kwanza, nilipokuwa kwenye maombi na naomba, mimi huwa naombea nchi ya Kenya kila wakati. Mimi sijapata amani siku kama wiki mzima, sijapata amani nikiombea nchi ya Kenya, sijakuwa na amani hata siku moja. So ni mimi nilipokuwa tuka sehemu ambazo ni za pipeline, mimi nilisikia, hata sikujua ni nini kinachoendelea kule chini, lakini ninaposikia nikasikia tu kwamba ninasukumwa kuteremka sehemu za kule chini kabisa, na nilipofika mahali pale nikikuta watu wamekusanyika, umati mkubwa, na nikauliza nini kinaendelea hapa, nikaambiwa kwamba kuna watu wanaotolewa kwenye mashimo pale ambao wamekufa. Na hakika naona kama ni Mungu alinituma mahali pale niende nijionee mambo ambayo yanayofanyika katika nchi yetu ya Kenya. Kwa kweli katika nchi ya Kenya tunahitaji maombi, kwa sababu kama kuna kipindi ambacho maovu yametendeka katika nchi ya Kenya ni wakati huu, ni kipindi hiki ama mwaka huu. Mwaka huu maovu mengi sana yametendeka katika nchi ya Kenya, na unakuta hata Mungu akiwa juu mbinguni ni kama amekasirishwa na nchi ya Kenya. Maana unapoangalia katika miaka yote tangia katika miaka mingi sana katika ulimwengu hakuja kuwa na mvua kama ambayo ilikuwa juzi, mvua ambayo ilikuja ikaua watu wengi, mvua ambayo ilete maafa mingi, ilete hasara kubwa sana katika nchi ya Kenya, mvua ambayo ilifanya watu wengi wakuwe homeless. Ni mvua ambayo imenyesha sasa, si mvua ya kawaida. Mvua ambayo inanyesha mpaka unakuta kwamba mvua inapeleka magari, mvua ambayo unakuta kwamba hata mto wenyewe tu unakosa mkondo, na madaraja yanabebwa. So haijakuwa ni jambo la kawaida, kwa sababu hiyo mvua si mvua ya kawaida.
Unakuta kwamba mambo mengi yanachangiwa na maovu ambayo yanayotendeka katika nchi ya Kenya, na najua kwamba hata Mungu akiwa mbinguni amekasirishwa na nchi ya Kenya. Hata unapoangalia mambo yanayoendelea kwa sasa na katika nchi ya Kenya si mambo ya kawaida. Kwa kweli Mungu amekasirishwa na nchi ya Kenya. Watu wamefanya maovu katika nchi ya Kenya, viongozi wamefanya maovu katika nchi ya Kenya na waenda kinyume cha Mungu.
Okay, Pastor, nikikuuliza kuhusu pale ile tendo ambalo limetendeka kwenye pale Embakasi, wale watu wenye walikuwa wametupwa huko miili za watu, wewe unafikiria walikuwa wameuliwa hapo Pipeline Embakasi ama waliuliwa mahali na wakaweza kuletwa mpaka hapo kwa hilo shimo?
Na kwa mtazamo wangu naona kama hiyo shimo limefanywa kama dumping site. Na ukichunguza sana hilo shimo na hata labda ukichunguza sana utakuta kuna mili mingi ambayo iko mahali pale ambayo si ya kawaida. Na walifanya utafiti labda wakajua katika ile shimo watakuwa wanatupa labda mtu mmoja mmoja kwa gunia, anaoza na anasahaulika. So sijui nini kilichangia kwamba wao waweze kutupwa bila kuwekwa kwenye magunia ama nini ama ni mimi kilitokezea kwamba wakatupwa hivyo hivyo. Nafikiria kwamba kitambo ifanywe ifikie mahali pale, ni kama hiyo miili haikuanza kutupwa saizi, ni kama ilianza kutupwa kitambo. Na ile miili inapoongea kwamba hiyo miili mingi, hata unakuta kwamba huyu mtu hata watu wa Pipeline nadhani kama kuna mmoja amejulikana. So hiyo mili kwa mtazamo wangu unakuta kwamba mili hiyo mingi hata si ya kutoka hapa karibu, ni kama ya kutoka tu karibu katika sehemu mbalimbali. Unaweza kuta hata kuna watu wametolewa Mombasa, unaweza kuta kuna watu wametolewa Kisumu, unaweza kuta hata kuna watu wametolewa hata nchi ya Kenya, kwa sababu makafara ambayo yanayoendelea sasa nafikiri yanasitikisha, kwa sababu hata mimi mwenyewe imefanya kwamba mimi niliweze kulia machozi kwamba mwanadamu tu anaweza faidika kwa sababu ya damu ya mwenzake, anaweza tajirika tu kwa sababu ya damu ya mwenzake. Ni mambo ambayo yanahuzunisha, na ni wakati ambapo Wakenya tunafaa tumuombe Mungu sana. Mungu amekasirishwa na Kenya, ili hata ifikie mahali kwamba Mungu atumie vijana sasa kulete kitu kinaitwa democracy katika nchi ya Kenya. Nafikiri hata Mungu mwenyewe juu mbinguni alikuwa amehuzunika, na anasema kwamba Mungu anaweza tumia chochote, Mungu anaweza tumia chochote ili tu jina lake likaweze kutukuka. Na unapoangalia katika nchi ya Kenya, ni nchi ambayo ilikuwa imetabiriwa tangu kitambo itakuwa kisiwa cha nini, kisiwa cha nini cha revival. Na mambo yanapotendeka namna hii, lazima Mungu ashuke, lazima Mungu ashuke.
Okay, Pastor, nikipea mic mwenzetu pale, ukiangalia hizo mili wanasema majority walikuwa ladies. Why do you think majority walikuwa ladies? Na watu wanasema kuna sehemu zenye hazikukuwa na walikuwa wamekatakatwa. Unafikiria maybe ni human trafficking inafanyika ama ni mambo na cult ama ni maybe kuna watu wanataka tu damu, wanakunywa tu damu alafu because that is sielewi Pastor, naomba utueleweshe kidogo.
Unapoangalia katika nchi ya Kenya, watu ambao wako targeted sana siku hizi ni wadada wetu, si wanaume, ni wadada wetu ndio wako targeted sana, kwa sababu hao ndio target ya rais. Unapoangalia katika nchi ya Kenya, jambo la kwanza wanapoangalia katika utafiti ambao umefanywa kwamba wadada wa Kenya ama wasichana wa Kenya hawa ni wasichana ambao akili zao zimeenda, ni kama zimeenda mbio sana, na wamejua kutafuta pesa hata wakiwa watoto wadogo. Na unakuta kwamba sasa kuna kitu ambacho kinawaambia kwamba wanaweza tajirika sana kupitia nini, kupitia kufanya biashara labda na nini na mili yao. Na wengine unakuta kwamba wengi wao wameingilia katika biashara hivi vya biashara hizi za ukahaba. Na kama wameingilia kwa sababu ya katika biashara hii ya ukahaba, nafikiri pia wanakuwa target sana ya wale watu ambao wanafanya makafara, kwa sababu unapokuta kwamba mtu huyu nia yake ni kutajirika, na unapoangalia kama viungo vya nini vya hawa wasichana, viungo hawa wasichana kwanza, hawa ambao bado ni young, vile viungo viko na nguvu sana. Vile viungo vinafanya wachawi wanakuwa na nguvu nyingi sana. Kwa hivyo ni kiungo ambacho kinapokitumiwa katika uchawi, unakuta kinafanya yule mtu anakuwa na nguvu sana hata ya kutajirisha watu.
Ya kufanya watu wawe matajiri, ya kufanya watu wawe maarufu sana. Unapoangalia kama hawa waimbaji wengi, unapoangalia kama waimbaji wengi kama wa secular music, na mimi sitaki mtu yote, lakini unakuta nambari kubwa ya hawa watu wa secular wanashindwa utajiri wao umetoka wapi? Unapoangalia hawa wanaitwa kuna hao wasanii hata wengi ambao ni wasanii tajika sana, lakini unakuta utajiri tu wa namna mmoja tu, mtu anainuka tu unashindwa utajiri umetoka wapi. Unapoangalia kama wanasiasa wengi wao, unakuta kwamba huyu mtu hata ile mshahara anayelipwa ni mshahara ya pesa kidogo sana, lakini unakuta mara moja tu ametajirika tu mara moja. Kuna mambo yenye hata nchini Kenya unashindwa huyu mtu kazi yake haijulikani. Kazi yake, biashara anayofanya haijulikani, lakini huyo mtu bwenyenye ni mtu bilionea, ako na billions and billions of money. Na mtu hata huyo kukanyaa kwake kwa nyumba ni kukanyaa kwake nyumbani ni ngumu sana. Na unakutaga wao watu wao hata kwenye milango yao wamejaza ma CCTV all over, hiyo boma hauwezi kanyaga. So unakuta kile kinachoendelea kwenye boma nyingi hizo hauwezi jua. Lakini unakuta kwenye boma nyingi mambo ambayo yanatendeka huko ndani, kuna wengine wanafanya human trafficking katika nchi tu ya Kenya. Kuna watu pia wanafanya human trafficking, na hao watu ni untouchable. Katika nchi ya Kenya ukiwa na pesa wewe ni untouchable. Ukiwa na pesa, pesa katika nchi ya Kenya ndio usemi wa kila kitu. Na mtu ambaye yuko na pesa Kenya anaweza fanya anything. Anaweza kukuua, anaweza kukanyaga na gari, anaweza fanya nini, kwa sababu yule pesa ndio mwisho wa kila kitu. Unapoangalia hata katika sehemu zetu za ulinzi wa na polisi kulingana na ile mshahara ambao wanalipwa, polisi akiambiwa aende akamate mtu, mshahara wake labda analipwa shilingi 20,000, aende akamte mtu ambaye ni bilionea ampatie milioni 1, hata mpeleka mahali, hata mwachilia. Kwa sababu jambo la kwanza yule mtu kile ambacho anahitaji ni pesa. Kenya ukiwa na pesa unaweza fanya anything. Hiyo ni nchi ya Kenya, inajulikana vizuri. Kama una pesa unaweza fanya anything. So unapoangalia mambo mengi yanayofanyika katika nchi ya Kenya ni mambo ambayo ni ya kushangaza. So labda kile ambacho kimebaki tu, labda tuingie katika maombi, tuombee nchi ya Kenya, maana mahali ambapo nchi ya Kenya inaelekea si pazuri. So nasema kwamba hawa wadada wadogo kuanzia miaka 26 kurudi chini mpaka miaka 18, viungo vyao kwa wachawi ni kama dhahabu.
So Pastor, before hii mambo yote iweze kutokea hapo jana, tuliarifiwa kwamba kuna mwanadada ambaye aliweza kuoteshwa ndoto na sister yake, akamweleza kwamba yeye wasiweze kumtafuta bali mwili yake iko hapa kwa roho. So wewe kama nabii unaweza kutufafanulia kuna njia, ni kweli mtu anaweza oteshwa na mtu ambaye ameweza kuaga dunia ili akimweleza kwamba mahali yuko, ama hizo ilikuwa tu ni propaganda ya watu?
Mimi kile ambacho nachojua kwamba nilisema hivi, hata wachawi na waganga huwa wanaona. Mtu ambaye anayeona si kumaanisha kwamba lazima aitanishwe na Mungu. Hata mchawi anaona. Mchawi kwa nini atajua uko na nyota? Ni nini ameona? Si ameona wewe nyota yako na akajua jinsi atakavyokumaliza. Hata mganga anaona, hata wachawi wanaona. Kwa hivyo kuna watu ambao pia wako na kile kipawa tu cha kuona. Na si kusema kimetoka kwa Mungu. Vipawa vyote vya kuona havijatoka kwa Mungu. Unasikia? Hata unapoangalia katika Biblia kuna yule mtu ambaye alikuwa anaitwa Simeoni mchawi. Si alikuwa anaona? Alikuwa anaona na alikuwa mchawi. Kwa hivyo jambo la kuona liko kawaida. Kuna wale tu wako na vipawa vya kuona. Kwa sababu unapoangalia kuna mambo na mbianga ambayo yanatoka familiar spirit. Familiar spirit haitokani na Mungu. Kuna watu wako na familiar spirit, anaweza kukuona na anapoona wewe ni Shariff, na atajua unaenda kwa benki, na hao ndio wamejaa town Nairobi na wameshika Biblia, atasema kwa hakika jina lako Mungu ameniambia unaitwa Shariff. Utasema ndio, mimi naitwa Shariff. Na hakika Mungu ameniambia kwamba wewe Shariff unaenda kwa benki na unaenda kutoa shilingi milioni 2. Na utasema ndio, naenda kutoa shilingi milioni 2. Na Mungu ametuambia kwamba utakapotoa hizo pesa hizo tutaziombea na uweze kuwa milionea. Na utasema ni kweli. So kwa sababu nimekuambia wewe unaitwa Shariff na amejuaje unaenda kwa benki? So unasema ni Mungu amemwambia. Kwa hivyo vipawa vya kuona vipo.
Na vipawa vya kuona viko, na wale watu wanaoona wote si kusema kwamba wanaona kwa nguvu za Mungu, hapana. Kwa hivyo kuna watu tu ambao wako na vipawa za kuona. Kwa sababu mimi nakumbukaga nikiwa mtoto mdogo, kuna mama tu alinitazama hivi na akaniambia, wewe hii kichwa yako utakuja kuwa na kipara. Na ni kweli sina kipara. Na hakuwa mchungaji. Hakuwa mchungaji, lakini aliona akiwa mama mdogo tu, ana macho ya kuona, ana kipawa cha kuona. Na aliniambia tu, hakika wewe unaona utakapokuwa mkubwa utakuwa na njia kuwa nini? Na nakumbuka niliambiwa nilikuwa na miaka 7. Nakumbuka mpaka saa hizi. So kuna watu wamepatiwa tu kipawa cha nini? Cha kuona. Kuna wengine wanaona kuandika katika ndoto pia.
So
Kuna wengine ambao wanaelewa pia katika nini? Wanaongea katika, wanaonaka pia katika ndoto na inakuwa true. Na kuna mtu anaweza kuota leo akwambie wewe, nimeota kama umenunua gari. Nimeota ukinunua gari na kweli kuna gari inakuja. Na ni kweli utanunua gari kwa sababu umepatiwa vipawa.
kwa hivyo pastor anajaribu kusema, for those who are joining now, there are some people wenye Mungu anaweza watumia ndoto na ikuwe ni ndoto ya ukweli. Yaani God can talk to you kupitia dream. So huyo mwanadada ndio aliweza kuchimbua hayo mambo. Kwa hivyo kama sio huyo hatujui, lakini bado anaweza kuwa ni suspect. Ukiua mtu guys, that damu itaku hunt till death, trust me.
Okay, so tulikuwa mahali pale tukaona zile mwili ikiweza kuletwa pale, na kuna baadhi ya wananchi walianza kumkashifu rais wetu William Samoei Ruto akisema kwamba yeye ndio amelegea kwa hii kazi ambayo yeye kama rais ndio, that's why watu wengi wanazidi kuuliwa. Maybe wewe kama pia mchungaji pia unaweza kuunga mkono venye wananchi wanazungumza kwamba hii mauaji yote inatokea kwa sababu ya rais wetu William Samoei Ruto.
Kuna kitu ambacho nasema kwamba katika nchi ya Kenya kuna hii idara ya inaitwa idara ya ulinzi ama ni idara ya polisi. Idara ya polisi katika nchi ya Kenya nasema kwamba kila mwananchi katika nchi ya Kenya unasema tu ni Mungu akulinde. Hatuko katika ulinzi. Hata saa hizi unapotembea unasemanga hauko katika ulinzi. Unaweza kufa wakati wowote. Na tena unajua unapoangalia polisi ambao tuko nao Kenya ni polisi wachache sana. Sidhani kama watu wa Kenya ni milioni ngapi?
So,
40 million. Na askari wa nchi ya Kenya, askari ambao wanawalinda watu wa Kenya, I don't think kama wamefika nini. I don't think hata kama wamefika 200,000. Hawajafika. So inaonekana kwamba askari moja anafaa kulinda watu elfu karibu 10. Askari moja anafaa kulinda karibu kama watu 10,000. Kwa hivyo nchi ya Kenya kwa kweli tuna ulinzi, na walioko ambao katika wizara ya ulinzi wako na njaa. Sasa wewe niambie, wewe utalindaje mtu kama uko na njaa? Wewe utajuaje mtu, wewe unaweza lindaje nini adui kama uko na njaa? Huwezi linda mtu adui kama uko na njaa. So wale wengi wao ni wale watu wako na njaa. Utakuta akikuona hata kama umebeba nini, hata kama umebeba bunduki unataka kupita, ana umwachie tu, hata bila kumuongelesha tu umwachie 200 utapita. Naambia ni aje mkubwa, niko na kasoda hapa, fanya nini? Kunywa. Hapo sio kumcheki. Kwa sababu jambo la kwanza pengine hata jioni yenyewe uliacha familia kama haina kitu, hata uko na kitu jana kakula, lakini mtu akikuamkia na shilingi 200 unasema ni muujiza, Mungu amefanya nini? Amekuja na Mungu ametenda. So katika nchi ya Kenya unakuta kama uongozi, ulinzi haupo. Watu hatuko salama katika nchi ya Kenya. Kweli hatuko salama.
Pastor, kidogo ni kukata. Ukisema hatuko salama na ukisema maybe hatuna mapolisi wa kutosha, na hapo tuliona our president aliweza kutuma polisi wengi sana, they were over 40 if I'm not wrong, aliweza kuwatuma Haiti, na wewe nasikia ukisema hatuna wa kutosha.
Sasa kuna kitu kimoja nitawaambia. Nchi ya Kenya, kila mtu aliye katika uongozi yuko mahali pale kwa sababu ya kufaidisha nini? Tumbo lake. Unasikia? Hao ma MP ambao walivote yes. Walivote yes kwa sababu ya kwamba wamesoma ya katiba ni mzuri ama finance ni nzuri. Hapana. Walivote yes kwa sababu hawa watu wanataka tu faida ya matumbo zao wenyewe, hawalilii mwananchi wa kawaida. Hawa watu walipopelekwa Haiti, jambo la kwanza, hebu nikuulize, kama polisi wa Kenya wanaweza shindwa na maandamano peke yake, wanaweza shindwa na waandamanaji, Kama wameshindwa na waandamanaji huko hii Haiti, ndio wataenda kupigana na watu wa Haiti eh? Hakuna kitu wataenda kufanya kule, eh? So utakuta watu ambao polisi ambao wameenda hapo hivyo hawajaenda bure. Kuna pesa zimepeanwa, ndugu yangu, kuna pesa zimefanya nini? Zimepeana. Na tunasikia kwa Kenya mkono mtupu unafanya nini? Ulambu. Rais amuzi amka, tunamsema apeana askari wake katika nchi fulani, lazima akokwe kakitu, apatiwe nini? Kakitu. Sasa kama amepewa kakitu, akipatiwa kakitu atakataje? Hawezi kataa.
So maybe kuna watazamaji pia walikuwa wanaitazama hizo video wakasema kwamba kuna wale ambao walikuwa wamejiunga kwa maandamano na mpaka sasa walipoteza wapendwa wao na mpaka sasa wajulikani mahali walipo. So pia kuna uwezekano maybe tusiegemee tu mahali moja tuseme ni sacrifice. Maybe pia kuna uwezekano jinsi wewe uliangalia zile mwili, kuna uwezekano ni vijana wetu ambao walikuwa kwa zile group ya Gen Z ndio maybe waliweza kuuliwa na wakaweza kuja kutupwa pale, ama wewe kwa utabiri yako pia unaweza ukasema vipi?
Hapana, kwa wale vijana ambao wamekufa, kwa wale ambao wamekufa, sijaona kama kuna mmoja amehusishwa na maandamano, kwa sababu kama ingehusishwa na maandamano wangepigwa tu marisasi na waende watupwe kule kwenye mbuga za nini, za wanyama. Lakini unapoangalia kwamba mtu amekatwa nusu, sehemu za siri hazipo, sehemu za huko chini hazipo, inahusiana nini na maandamano? Ni vigumu sana kuhusisha na maandamano. Na mimi napotazama, hata kwa mtazamo wangu wa kiroho, sioni inahusiana na maandamano. Wale watu ambao wametupwa pale, kulingana, kwa sababu mtu amekatwa katwa na wengi sana wamekatwa sehemu ya chini, sehemu za siri hazipo. So hebu kuambia hata serikali maandamano yanatokanaje, itahusianaje na mtu kukatwa sehemu ya chini na sehemu za siri? Kwani sehemu za chini na za siri inahusianaje na maandamano?
So maybe tukielekea kumaliza, maybe tunaona director wetu anasema juu ya muda, maybe wewe kama apostle, maybe kulingana na hii mambo ambayo inaendelea Kenya, haswa hii ya Kware hapa, haswa tuliona hapo miezi kadhaa iliyopita na mpaka sasa bado wanafufua kule mwili kule Shakahola, na tuliona wengi wakasema Kware ni Shakahola ya pili.
Haihusiani hata kidogo.
Maybe wewe kama apostle, maybe unaweza kubaliana, kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema venye serikali iliweza kufunga ile Shakahola, maybe waliamua kuleta Kware kudivert kuwa ni dumping ya hizo bodies ambao watu wameweza kuuawa maybe.
Kudivert.
Kuna kitu ambacho nitakachosema, sacrifices za Kenya hazijaanza saizi, zilianza kitambo sana. Wewe unafikiri kitambo Shakahola ikuja kujulikana, walikuwa wamesacrifice miaka mingapi? Si ni miaka nyingi sana. So na haimaanishi kwamba ilipofungwa watu walifika mwisho kusacrifice ama waliacha kusacrifice, waliendelea. So kuna unaweza kuta kwamba na wengi unakuta wale ambao walikuwa wanapelekwa Shakahola, wengi walikuwa wanatolewa Kisumu, wanapelekwa Uganda, wanatolewa Tanzania, wanapelekwa wapi? Shakahola ilikuwa tu ni kama madhabahu pale, na mtu ambaye anaitwa nani yule ambaye anaitwa nani huyo Mackenzie alikuwa kama priest wa Shakahola.
Mackenzie.
Na sasa kama Shakahola imefungwa, lazima watafute mahali pengine pa kwenda kufanya nini, kutupa mili ambao wamekuwa wakifanyia makafara. Na labda kwa sababu unajua jambo la kwanza, kama ni mili mingi imefanyiwa nini, ni vigumu sana hiyo mili kwenda kuzikwa yote safari moja. So lazima watafute mahali pa kutupa. Unajua kwanza mwili wa mtu kukaa nao, tunatafuta mahali pa kwenda kuzika, utakamatwa. Nafikiri kuna uko labda na uoga kwenda kukamatwa. So lazima watafute mahali pa kwenda kutupa kwa haraka haraka. Na mambo kama hayo unaonanga sana sana yanafanyika nini? Yanafanyika usiku. So kile ambacho nasema kwamba Kenya mauaji yamekuwa mengi. Mengi, na unakuta kwamba mengi sana yanahusiana na makafara ya kishetani. Kwa hivyo kama Kenya sasa imekuwa ni mahali ambapo makafara yamekuwa mengi, makafara ya kishetani yamekuwa mengi sana. Kuna watu wana survive tu kwa sababu ya miili ya damu za watu. Kuna watu wanatajirika tu kwa sababu ya damu za watu. Kuna watu wanaendesha majeti kwa sababu ya damu za watu.
Za watu.
Kuna watu tu hapa wanasafiri nchi dunia mzima tu kwa sababu ya damu za nini? Za watu.
Za watu. Yeah.
So Kenya in fact imekuwa kama sehemu ya makafara za watu, na tunafaa tuombee nchi ya Kenya sana, kwamba Mungu arejelee nchi ya Kenya mwenyewe, Mungu ainuke na asimame kwa sababu ya nchi ya Kenya. Maana hapo angalia hata wale intercessor waliokuwa wanaomba Kenya siku hizi hawako.
Wengi wao ambao walikuwa wanasema ni intercessor, siku hizi wamegeukia kuwa watu wa kulipa. Si ulisikia mpaka hata kulikuwa na wizara ya kulipa watu waombe? Umeshaisikia kwamba kuna wizara ya kulipa watu waombe? Kwani mtu ana maombi ya kulipwa inafikia Mungu? Eh? Maintercessor wa kitambo nao walikuwa wanalipwa na nani? Lakini sasa wanapofikia kwamba kuna wizara ya kulipa watu waombe, wamegeuza sasa nchi ya Kenya kuwa kama madhabahu ya kishetani. Wakati nafaa tuombe Mungu kwamba akumbuke nchi ya Kenya na arejeshe nchi ya Kenya, na watu ambao mnatupata labda mkiwa katika nchi mbalimbali, nyinyi na labda ni watu ambao ni intercessors, ni wakati sasa mnafaa mrudi katika magoti. Kama mmesahau nchi ya Kenya, mkumbuke nchi ya Kenya, mrudi kwa magoti na tuombee nchi ya Kenya. Wale ambao walikuwa naomba tangu kitambo, msiache kuomba nchi ya Kenya. Unajua Kenya relax kwa nini? Intercessors relax kwa nini? Sababu waliona kwamba wakati wamepata kiongozi ambaye anahitajishwa na Mungu, ni kama sasa atasimama pale awakilishe kwa Mungu, na wakasahau kuomba, wakasema wamefika. Eh? Wakawa sasa na hiyo nasema na gani? Wakaingia katika comfort zone. Hiyo comfort zone ndio imefanya Kenya iweze kuvamiwa na mapepo na maroho ambayo ni chafu. Ukiangalia Nigerians sasa hizi mahali ambapo wameelekeza makafara zao ni Kenya kwa sasa. Kwa sababu sasa unaona sasa Kenya hakuna mtu anashughulika kuchunguza, hakuna watu ambao wanaona na macho ya roho ya kusema nao hapa hawa kuna roho fulani ameingizwa. Na unajua jambo kwanza, kama State House inaweza ingiliwa na maroho machafu, Inaweza ingiliwa na mapepo, inamaanisha basi Kenya yote itavamiwa na mapepo. Kama wachungaji ambao ni wanafaa waombee Kenya, kama mabishop wakubwa ambao wanafaa waombee Kenya, wanaweza kutekwa nyara na waende State House, waende wapatiwe bahasha, watoke nayo na waende kusema Ruto wewe ni mtumishi wa Mungu. Inaonyesha pia hata Kenya yenyewe imesalitiwa pia hata.